Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kuwajulisha kwamba jana tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024 huko mtaa wa Swea kata ya Luchelele wilaya ya Nyamagana, siku ya jana tarehe hiyo niliyoitaja majira ya saa 2 usiku, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa ya kuzama maji kwa aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kampasi ya Mwanza, kwamba jana ndugu Boaz Sanga Edmund, umri wake miaka 22, aliyekuwa anasomea sanaa ya elimu, shahada ya kwanza ya sanaa ya elimu, Mkinga, mkazi wa Mbozi mkoani Songwe, yeye pamoja na rafiki zake wawili walikwenda kupiga picha eneo hilo la Swea, ambapo baada ya upigaji wa picha hizo aliamua kuingia ndani ya maji kwa ajili ya kuogelea, na eneo alilokuwa anapigia picha lilikuwa ni la miamba, lina milima pamoja na miamba ambayo miamba ile imeingia mpaka ndani ya maji. Kwa hiyo alisimama juu ya mwamba mmoja uliokuwa ndani ya maji na akaingia ndani ya maji kuogelea bila kujua kwamba maji yale yalikuwa yana kina kirefu. Baada ya kuingia hakufanikiwa kutoka, na hivyo akawa amezama ndani ya maji bila kuonekana. Kwa hivyo rafiki zake walitoa taarifa majira ya saa 2 usiku, na askari wetu mahiri wazamiaji waliweza kwenda eneo la tukio, lakini kutokana na giza kubwa askari hawa hawakuweza kuendelea na zoezi la utafutaji, na hivyo iliwalazimu leo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024 saa 12 asubuhi kurudi eneo la tukio kwa ajili ya utafutaji. Zoezi la utafutaji lilianza majira ya saa 12, na baada ya jitihada zilizofanywa na askari wetu mahiri wataalamu wa uzamiaji ndani ya maji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliweza kufanikiwa kumkwamua ndugu Boaz aliyekuwa amezama na kuingia kwenye mapango yaliyokuwa ndani ya maji, na hivyo wakaweza kutoa mwili wake na kuukabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya shughuli taratibu nyingine za kijinai ili wao waweze kuendelea nazo. Hata hivyo, tunatoa rai kwa watumiaji wote wa Ziwa Victoria na wengine wote wanaotumia vyanzo vya maji ikiwa pamoja na mabwawa maalum ya kuogelea kwa jina la swimming pool na maeneo mengine yote kuwa makini, lakini tuwe makini sana tunaotumia Ziwa Victoria kwa sababu kuna maeneo mengine yana miamba, maeneo mengine yana mapango, lakini hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosoma vyuo vikuu mkoani Mwanza, tunatoa rai kwao pia kwamba tusiende kuogelea kwenye maeneo tusiyoyafahamu, kwa sababu kwanza hatuna vifaa vya uogeleaji, vifaa vya usalama, lakini vile vile taifa linatuhitaji, familia zetu zinatutegemea na jamii tunazotoka zinatungoja turudi kwa ajili ya kuzitumikia.
Kwa majina naitwa David Thomas Lamek, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Baidiwani, nasoma chuo cha Mtakatifu Agostino. Jana mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 2024, mwanafunzi mwenzetu alitoka maeneo ya hostelini kwake alipokuwa anaishi, akaja maeneo ya Ziwani, mtaa mmoja unaitwa Swea. Baada ya kufika walianza kupiga picha kwa ajili ya location, lakini baada ya hapo kupiga hizo picha wakaamua kuoga. Akavua nguo zake na kwenda kusimama sehemu ya kulikuwa na jiwe. Alivyosimama pale ndipo aliteleza, maana lile jiwe lilikuwa tayari limeshatengeneza utando. Hivyo basi baada ya kuteleza, wale wenzake waliokuwa naye hawakujua kuogelea na hawajui kuogelea, kwa hiyo alikosa msaada, hatimaye akawa amezama majini.
Kwa jina naitwa Father Jafet Njaule, ni mlezi wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Sauti. Lililotupata, lakini basi tumetoa rai kwa watu wote, hasa lakini kwa wanafunzi wa kwetu ambao ni wageni, hasa wale wa mwaka wa kwanza, na kila mwaka huwa tunafanya hivyo kwa kutoa orientation ili wanafunzi waweze kuelewa mazingira haya. Na mara nyingi sehemu kubwa ambayo tumekuwa tukielezea ni sehemu za kwenye kingo za ziwa, kwamba ni maeneo hatarishi kwa sababu wengine wanakuja tu hawajui kuogelea, lakini pia ni maeneo ambayo kuna mamba na nyoka na kadhalika. Kwa hivyo chochote kinaweza kikatokea.
Lakini basi wanafunzi wetu ni watu wazima, wakati mwingine wengine wanaelewa, lakini wakati mwingine wanajisahau, na kwa sababu ya ujana pia basi unajikuta unatumbukia humo, alafu ndio matukio kama haya yanayotokea.